Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Zaka ni mahakama ya kuhukumu miungu. Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa 5 hadi wa 18. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi, juu ya wazinzi, juu ya waapao kwa uongo, juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneaye mjane na yatima, na kupotosha mgeni asipate haki yake. Wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumeiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia. Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Na wao nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliapo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nyinyi, mtapambanua kati ya mwenye haki na waovu, kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Zaka ni mahakama ya kuhukumu miungu. Tumesoma Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Bwana anasema, nami nitakaribia ili ni hukumu. Palipo na hukumu pana mashtaka. Kuna anayeshtakiwa na kuna anayeshtaki. Kuna anayedai haki na kuna anayedaiwa haki. Bwana anaposema nitahukumu, maana yake kuna mtu anayedai haki. Isaya 54:14. Bwana anaposema nitakaribia ili kuhukumu, maana yake kuna mashtaka yako mbele za Mungu. Kuna anayedai haki na kuna anayedaiwa haki, lakini Mungu ndiye hakimu. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Bwana anaposema anakuja kuhukumu, nimesema lazima kuwepo na anayedai haki na anayedaiwa haki. Huwezi ukapewa haki kama haustahili haki. Isaya 54:14. Bwana anasema utathibitika katika haki, nawe utakuwa mbali na kuonewa. Kwa hili usionewe na miungu, jambo la kwanza lazima uwe na haki. Kwa kama hauna haki, hauwezi kuthibitishwa katika haki. Kwa Bwana anasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Anakaribia kwenye kitu gani? Kinachomfanya Mungu akaribie ni kitu gani? Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kinachomfanya Mungu akaribie, akaribiane na mtu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:28, 29. Biblia inasema mpeni Bwana Mungu utukufu. Enyi jamaa za watu, leteni sadaka mje mbele zake, mumkaribie. Leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zake. Kwa yoyote anayetaka kumkaribia Mungu hawezi kumkaribia mikono mitupu, atamkaribia Bwana kwa sadaka. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 15, Bwana anasema asionekane mtu mbele zangu mikono mitupu, mikono mitupu.
Kutoka 23:15. Kwa yeye anayetaka kumkaribia Mungu ili Mungu ahukumu, lazima kwenye mikono yake awe na sadaka. Leteni sadaka mje mbele zangu. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 31 mpaka 34. Biblia inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali asipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Kwa Bwana anasema hazina yako ilipo, kauzeni mlivyo navyo. Kwa Yesu analiambia kanisa, liuze lilivyo navyo, limletee sadaka. Kwa yeye amwabuduyo Mungu huwezi kumtenga na sadaka zake. Swali, sadaka zako ziko wapi? Sadaka za watoto wako ziko wapi? Sadaka za ndoa yako ziko wapi? Sadaka za uzao wako ziko wapi? Sadaka, sadaka, sadaka. Wewe kama mtu wa Mungu, sadaka zako ziko wapi? Ndipo na roho yako itakapokuwepo. Je, sadaka zako ziko wapi? Bwana anasema leteni sadaka uje mbele zangu. Sadaka zako ziko wapi? Lakini swali la pili, sadaka za watoto wako ziko wapi? Ayubu 1:5 aliwatolea wanaye sadaka mbele za Bwana, akawaweka mbele za Bwana. Wakwako wako wapi? Biblia inasema Ayubu huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kama idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Alimwambia Mungu, nawatolea wanangu sadaka. Yamkini kwenye mienendo yao, kwenye tabia zao, kwenye njia zao wametenda dhambi. Naomba Mungu kwa sadaka hii usiwahukumu. Biblia inasema akawatakasa. Mstari wa 5 Ayubu sura ya kwanza. Sadaka za watoto wako ziko wapi? Bwana anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yake itakapokuwepo. Kwa hiyo unapowatolea watoto wako sadaka mbele za Bwana, maana yake unawaungamanisha, unawashikamanisha kwa Mungu wa kweli aitwaye Yesu Kristo. Je, sadaka za kazi zangu za mikono ziko wapi? Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfugaji, sadaka zako ziko wapi? Swali la tatu, sadaka za kazi zako ziko wapi? Mungu anapokuja kwenye shamba lako, Bwana anasema usile zaka ya kazi zako za mikono. Kumbukumbu 12, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ule mstari wa 17. Usile ndani ya malango yako, usile zaka ndani ya malango yako, usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala ya divai yako, wala ya mafuta yako, wala ya wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe, wala ya kondoo, wala nadhiri zako uwekazo zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka zako za kuinuliwa kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kanisa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapojifunza somo hili, Bwana anasema nitashuka kuhukumu, nitawakaribieni kuhukumu. Kwa lazima kwenye malango yako ya biashara, lazima kwenye malango yako ya ufugaji, lazima kwenye malango yako ya ofisi. Kwa Bwana anashuka kwenye malango yako, malango ya kilimo, malango ya ufugaji, malango ya ajira, malango ya kazi zetu za mikono. Kuna mlango wa fursa pale. Kwa Bwana anapoleta riziki mbalimbali, yeye anasema mwanangu, Ukipata kwenye malango yako usile zaka. Kwa Bwana anasema atashuka kuhukumu. Kwenye hukumu kuna mambo mawili. Kuna kupewa haki na kuna kunyimwa haki. Bwana ili ya hukumu kuna sababu inayosababisha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mahali pale tunamuona Anania na Safira mke wake. Mstari wa kwanza hadi wa 11, Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, alifanya biashara. Biblia inasema aliuza mali. Maana yake kuna kitu alikuwa anauza, alikuwa nacho anakiuza, aliuza mali kama wewe na mimi tunavyouza. Biblia inasema mstari wa pili, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3 ndo penye somo. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako? Kilipokwisha kuuza thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Imekuwaje ukamwambia neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Mstari wa 7, hata muda wa saa 3 baadaye mkewe naye aliingia, hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo. Imekuwaje mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalieni, angalia, miguu yao waliomzika mmeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wapendwa wana wa Mungu, andika swali, kilichomuua Anania na Safira ni nini? Kwa nini Anania na Safira walikufa? Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3, Bwana anamwambia Anania, kwa nini shetani ameugeuza moyo wako? Kwa lugha nyingine, shetani alimzuia Anania na Safira mkewe kutoa zaka, kutoa sadaka. Matendo ya Mitume 5:3. Kwa shetani alileta neno lenye zuio. Matokeo yake Anania na Safira walipoteza vitu vitano kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, walipoteza neno la Mungu. Neno likaondolewa. Neno lililowaambia watoe kwa uaminifu likaondoka, akawekea neno lingine. Kwa nini shetani ameujaza moyo wako neno lingine? Matendo ya Mitume 5:3. Kwa mwanadamu akiwekewa zuio na shetani, shetani anachoshughulika nacho analiondoa neno. Mathayo 13 mstari wa 24 na 28. Mtu mmoja alilima shamba akapanda mbegu njema shambani mwake. Aliporara usiku, adui yake akaja akapanda gugu. Wakati Anania na Safira wanakitoa kiwanja kabla ya kuuzwa, walilisikia neno la Mungu, sauti ya Mungu. Wakati unaenda kufanya biashara, wakati unaenda kulima, kinachokuongoza ni neno la Mungu, na unaomba, Baba naomba unisaidie, Baba naomba unipeleke, Bwana naomba Bwana biashara yangu itoke, kazi yangu itoke. Mungu ni mwaminifu, anasimama na wewe sawa sawa na neno. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa. Umeomba umepewa. Mithali 8:17 hadi 21 anasema natembea katika njia yake. Bwana anasema nawapenda wote wanipendao, wote wanipendao, wote wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki, katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, ili niwarithishe mali wale wanipendao.
Hawa wanaompenda Mungu, Mathayo 7:7, wanaamka asubuhi, wanaomba saa 8, wanaomba kabla ya kujiacha, wanaomba Mungu tusaidie asubuhi. Maombolezo 2:19. Biblia inasema Mungu anashuka. Kweli umesikia neno tayari. Biblia inasema alipouza shamba lile, adui akaja na ujumbe, hiyo fedha nyingi usipeleke, usipeleke, zungusha kwanza, zungusha. Kuna watu wanazungusha zaka. Kama ni wewe, peleleza moyo wako. Unapata badala ya kutoa cha Mungu unakibakiza, unazungusha cha kwako na cha Mungu. Nataka nikwambie, Mungu sio kigeugeu, acha kumzungusha. Malaki sura ya 1 mstari wa 6, mimi sio kigeugeu. Bwana anasema mimi sina kigeugeu. Maana yake kuna wanadamu wana vigeugeu. Bwana anasema sina kigeugeu, maana nyinyi ndiyo maana hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Hamkuangamizwa. Maana yake ahadi za Mungu ni kweli na ni amina. Anania na Safira wakapoteza neno. Jambo la pili, wakapoteza imani. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Shetani akiziba masikio ya mtu asikii. Jambo la tatu, Anania na Safira walilolipoteza, walipoteza hatima yao, hatima yao ya kiroho, hatima yao ya kimwili. Luka 12:31 hadi 34 anasema kauzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Wao wakutoa sadaka. Injili ya Luka 12:31 hadi 34 waliambiwa wakauze. Wakaenda wakauza mashamba yao, wakauza mashamba yao, wakauza kiwanja chao. Saa ya kuleta miguu ikawa mizito. Kauzeni mlivyo navyo, mlete zaka. Kafanyeni biashara, kalime, kafuge. Ndani ya kufuga kwako Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, nitakusaidia mwanangu, nitakusaidia mwanangu. Nataka aliye mwana wa Mungu aseme amina. Bwana anasema atakusaidia, atakusaidia kwenye kilimo, atakusaidia kwenye ufugaji. Sema amina, Bwana nisaidie. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Mungu atakusaidia. Hujasoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 13? Bwana anasema nitakubariki mjini ukienda mjini, nitakubariki shambani ukienda shambani, nitabariki kazi yako yoyote utakayowekea mikono yako, Mungu ataibarikia. Kwa swala la baraka halina shida. Shida tunapoenda kwenye mahakama ya Mungu, wengi tuko jela. Unapopata, akaenda akauza, akapata faida. Saa ya kupeleka kile cha Mungu, mkono ukawa mzito. Sadaka ilipofika mbele ya mtumishi wa Mungu, Mungu akamwambia kilema hicho usichukue. Anania na Safira wakapoteza future. Future. Nasema future, hatima yao. Sadaka zenu zilipo ndipo na nyinyi mtakuwepo. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akae ndani yangu nami nitakaa ndani mwake. Tunakaaje ndani mwa Yesu? Yesu ni nani? Yesu ni sadaka. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yesu ni sadaka. Kwa unapopeleka sadaka kwa Yesu, maana yake unajiungamanisha katika yeye, unakaa ndani mwake. Kauzeni mlivyo navyo, mlete sadaka. Kwa hawa wakapoteza nafasi katika Mungu. Anania na Safira walipoteza nafasi katika Mungu. Ndio maana jambo la nne walilopoteza, walipoteza uzima wa kiroho, wakapoteza na uzima wa kimwili. Wakapoteza uzima wa biashara yao, uzima wa maisha yao, uzima wa huduma yao, uzima wa familia yao ukapotea, wakafa baba na mama. Leo tunasema sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani mwetu, na uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Ni kitu gani kitakutenga na upendo wa Mungu? Ni zaka? No. Bwana anamtoa Yesu sadaka.
Yohana 10:10, Yesu anasema nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Uzima wa ndoa yako, uzima wa maisha yako, uzima wa utumishi wako, uzima wa kile kifanyacho, lazima upate ndani ya Yesu, sio nje ya Yesu. Bwana anasema nitashuka kuhukumu. Malaki 3:5. Zaka ni mahakama. Bwana atashuka kuhukumu. Vitabu vitaletwa. Tumesoma pale Malaki 3:5 hadi 18. Watasomwa kwa majina, tutasomwa kwa majina. Bahati mbaya wengine hawaelewi mbinguni kuna vitabu vingi. Kuna kitabu cha hukumu na kuna kitabu cha matendo. Biblia inasema ndipo wale walipomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, na kitabu cha ukumbusho chenye kumbukumbu za sadaka kikaletwa. Jambo la tano, Anania na Safira walipoteza baraka, wakawa laana. Watu hawa walikuwa ni watumishi wameokoka. Bwana anasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Unapoleta zaka mbele za Bwana, Bwana anasema zaka yako Mungu atakuwa shahidi, ataitumia. Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Bwana anasema kwa ajili yenu nitamkemea yeye araye. Wewe unapoweka zaka, Bwana anasema yeye atakuwa shahidi mwaminifu juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya miungu, juu ya mizimu iliyotumwa kwako. Bwana akiangalia zaka yako, Bwana akiangalia zaka yako, nasema Bwana akiangalia zaka yako, yeye anasema atakwenda kuhukumu. Yeye atakuwa shahidi, shahidi mwaminifu, kwa sababu unatoa zaka kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Yeye anasema nitamkemea mchawi, nitamkemea mchawi. Kama ni mchawi nyamaza. Nasema nitamkemea mchawi, nitamkemea mganga, nitamkemea mpiga ramli. Aliye wa Mungu aseme amina, wakemewe. Hivyo Mkristo, unapoiachilia zaka kamili, Malaki 3:10, leteni zaka kamili. Ukitoa zaka kamili, Malaki 3:5, Bwana anasema nitakuwa shahidi mwaminifu. Malaki 3:11, nitamkemea mturutumbi, yule aliyetumwa kuroga, yule aliyeleta chuma urete, Bwana atamkemea kwa sababu wewe ni mwaminifu. Yeye anasema nitakuwa shahidi mwaminifu. Maana yake sadaka zako zitakushuhudia. Waebrania 11 mstari wa 4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa sadaka zinafanyika shahidi. Damu ya Yesu ni shahidi kwamba wewe umenunuliwa kwa damu yake. Bwana anapokuangalia hakuangalii wewe sura yako, haangalii wewe uso wako, haangalii wewe upo wako. Bwana anaiangalia damu kama iko kwako inashuhudia nini? Kutoka 12:13 Bwana anasema nitakapoiona damu. Wapi? Kwenye mlango wa ndoa. Wapi? Kwenye mlango wa uzazi. Wapi? Kwenye mlango wa elimu. Bwana anasema nitakapoiona damu kwenye miimo ya milango, hapo yule aharibuye hataingia kwenu. Nami nataka nikwambie, Bwana anaitafuta damu ya Yesu uliyoshikamanishwa nayo, uliojiungamanisha nayo. Sadaka zako zilipo ndipo na wewe upo. Hapa Biblia inasema Kaini na Habili walipewa nafasi sawa, matendo yao yakashuhudia. Mwanzo sura ya 4, Habili na Kaini wanapeleka sadaka, wakabeba sadaka zao, wakabeba matoleo yao kutokana na kazi zao za mikono. Mmoja akatoa sadaka za bora liende, mwingine akatoa sadaka kwa uaminifu, kwa imani. Kwa sadaka yoyote haiwezi kutolewa bila imani kwa huyo Mungu unayempa. Kwa kinachotangulia ni imani, sio sadaka.
Ibrahimu alipomwamini Mungu, ile Mwanzo 22, akaenda kumtoa Isaka. Kilichotangulia ni imani, haikutangulia sadaka. Kwa leo naongea na wanaoamini. Tayari umeamini, tayari umeamini, tayari umeokoka, tayari wewe ni Mkristo. Hapa naongea mwenye imani afanye nini ili Mungu ajidhihirishe kwake. Kwa Biblia inasema Habili kwa imani alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa angali akinena. Inayonena ni sadaka. Kwa habari ya kufa, Habili kafa, lakini juu kaacha sadaka. Mama, baba, it doesn't matter. Leo watoto wako wako kushoto ama kulia, achilia sadaka. Sadaka zako zitanena hata kama upo duniani, siku moja utawaona, kwa sababu sadaka zako ulizinenea hazitapotea. Leo kama mizimu inafuatilia watu kwenye kona ya sadaka, iweje sadaka zako zisifuatilie uzao wako kwenye kona ya kimungu? Sema amina kwa jina la Yesu. Kama leo narara, mizimu inakuandama, waliokufa wanakuandama sababu walifanya tambiko, walitoa kafara. Leo nataka nikwambie, baada ya kuokoka tunahamisha station. Hatuendi kwa mababu, hatuendi kwa mabibi, hatuendi kwenye mizimu, tunaenda kwa Baba, yeye aliyekufa akafufuka. Biblia inasema alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Nataka nikwambie leo, ukimwamini Yesu, ukakubali kufufuka naye, ukaachia sadaka yake, Yesu alipoketi na wewe utaketi. Na jioni ya leo unakwenda kuketi na Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Hakikisha unakuwa mwaminifu. Aliye na imani apige makofi ya shangwe na vigeregere. Hii ni habari njema toka kwa Yesu Kristo. Kuna watu wanakuambia kutoa zaka ni mambo ya Agano la Kale. La wapi? Kama Mungu hapendi sadaka, kwa nini alimuua Anania na Safira? Walizuia, wakaleta zaka isiyo kamili, walibakiza fedha za kuzungusha. Bwana akawazungusha wakafa. Bwana anasema kila mapato yako, kila pato lako utoe kilicho kamili, sio robo. Neno linaponya, neno linaongoza, neno linabadilisha, neno linafinyanga. Na jioni ya leo Bwana aseme na wewe kupitia maneno haya. Msikilize Yesu, acha kusikiliza watu. Anania na Safira wakafa. Bwana anasema nitakuwa shahidi mwaminifu, nami nitahukumu wachawi, kazi yao kuroga. Kuna watu kazi zetu za mikono zimerogwa. Leo natangaza waliokuroga wanakwenda kuhukumiwa, watahukumiwa, watahukumiwa, wamehukumiwa, wanahukumiwa, hawatakuroga tena. Sema amina kwa jina la Yesu. Walisema huyo asitoe zaka kwa Mungu. Leo tumebadilika, tunaelekea kwa Baba. Tutaachilia sadaka zetu kwa ajili yetu na watoto wetu. Tutafungua malango ya siku. Ujanja wa kishetani kwa heri. Wengi Bwana ameniambia mmewekewa zuio. Mmezuiwa. Mmewekewa zuio katika ulimwengu wa roho. Unapoachilia zaka mbele za Bwana, zinatumika kama shahidi kwenye mahakama mbele za Bwana. Zaburi 9 mstari wa 4 hadi wa 7. Anasema, kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Bali Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Zaburi sura ya 9 mstari wa 4 na mstari wa 7. Zaburi 9:16. Bwana amejidhihirisha ili kutekeleza hukumu. Kwa tunapoachilia zaka mbele za Bwana, maana yake tunataka Bwana ajidhihirishe kutekeleza hukumu. Malaki 3:11, nitamhukumu araye. Huyu anayekula anakula nini? Huyu anayekula anakula afya ya mtu. Ukitoa zaka, afya yako itarejea. Yule anayekula afya atakula. Kutoka 23, 25, 26.
Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Bwana anaita zaka chakula, Malaki 3:10. Leteni zaka ili kiwemo chakula. Kwa unapotoa zaka, pale ulipotoa panabarikiwa. Unapokula chakula kwa ajili ya afya, Mungu atakuandisha. Zaka ni chakula, Malaki 3:10. Kwa sababu umetoa chakula kwa Mungu. Ezekiel 44:30, Bwana anasema baraka atafanya lile donge zima ulikomega pawe baraka badala ya laana. Ezekiel 44:30. Kwa mahali pale ulipotoa sadaka, mahali pale ulipotoa zaka, Mungu anashuka mahali pale anabariki. Kwa unapoenda kutumia, hautumii haramu, unatumia halali. Kwa hiyo Kutoka 23 mstari wa 25 26 anasema nitakuondolea magonjwa. Bwana anasema nitakuondolea magonjwa. Bwana anasema ukiwa mwaminifu kwake, naye anakuwa mwaminifu kwako. Jambo la kwanza, atakibarikia chakula chako, atayabarikia maji yako, atabarikia kinywaji chako. Na kwa sababu amekibariki, Bwana anasema kama kuna magonjwa nyemelezi, kama kuna magonjwa ya kichawi, kama kuna magonjwa ya ukoo, Bwana anasema automatically yeye anakwenda kuyaondoa. Kabla hujaomba yenyewe yatakimbia. Hata jioni ya leo magonjwa yakimbie, kansa ikimbie, presha ikimbie, kisukari kikimbie. Sema amina kwa jina la Yesu. Nitakuondolea magonjwa yote. Na jioni ya leo, wewe magonjwa uliyowekwa kwenye familia yangu na kukataa, ondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu magonjwa yote yaondoke. Wewe uliye na magonjwa, magonjwa yote yaondoke. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Kwa katikati, unaelewa? Unaweza ukawa umwi wewe, mtoto anaumwa. Unaweza ukawa umwi wewe, biashara inaumwa. Bwana anasema magonjwa yataondolewa katikati yako. Nami naamini siku ya leo Bwana ataondoa magonjwa, iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa mifugo yako, iwe ni kwa biashara yako, hayatakuwepo magonjwa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere, amina. Kuna watu mna biashara ni tasa, hazizai. Mna mitaji tasa, mna elimu tasa, mna maisha tasa, hakuna mabadiliko. Bwana aondoe utasa juu yako. Unaweza ukawa na huduma tasa, haiongezeki. Zaka ni mahakama. Bwana anasema kwa sababu wewe ni mwaminifu, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Kumbe mimba huharibiwa. Mimba ni nini? Ni mbegu. Mimba ni nini? Mtaji. Mimba ni nini? Ni wazo. Mimba ni nini? Ni maono. Wakati tunachora hili jengo, yule mchoraji aliwaza humu ndani kuwemo na ofisi. Humu ndani ofisi ya mchungaji, ofisi ya wazee wa kanisa, humu ndani tuliko. Tulipokwisha kufunga hili jengo, tukagundua humu ndani huwezi ukaweka ofisi. Tunafanyaje? Kamwambia engineer, usilikate hili jengo, tupe mawazo engineer. Engineer akaanza kutujengea ofisi jengo la nyuma linalofuata hapa. Siku moja nikaa nimehudhuria semina ya mwalimu Mwakasege Singida. Mwalimu alifundisha somo kuombea akili. Nikamsikiliza mwalimu nikammeza. Wakati watu wanaomba mkutanoni, na mimi naweka mkono wangu, Baba, naomba na akili zangu ziwe na akili. Mwalimu akafundisha akasema, Mungu akikupa wazo lolote ndani ya moyo litolee sadaka. Nikachukua na hilo, kamwambia Mungu, kwanza uponye akili yangu. Niliporudi hapa Dar es Salaam, nilikuwa nakwenda Mbeya, nilikuwa na semina. Kaambia Mungu, nimeombea akili, sitaki nipate hasara kutokana na akili yangu, niwe na akili zinazotengeneza faida. Ombea akili yako itengeneze faida. Nikafika Mbeya, Bwana akaniambia, wewe si uliombea akili, toa sadaka. Wakati naombea akili, nikawa napata wazo kwamba Unatakiwa ukimaliza ujenzi wa kanisa ujenge chuo. Sema chuo cha mambo ya kawaida, ya elimu za kawaida kabisa, kama kitega uchumi. Kwa akili zangu nikawa nawaza lile eneo lililobaki pale. Kwa nilipofika hapa kwanza, kabla sijaenda Mbeya, nikamuita na mchoraji, nikamwambia pima, akapima. Akapata square mita 4200 zimebaki. Kaambia nenda kanichoree ghorofa tano, ghorofa tano kwenda juu. Tulipoachana mimi nikapanda ndege nikaenda Mbeya. Lakini nikakumbuka nilifundishwa kama nimepata wazo la chuo, sijatoa sadaka, sije nikaenda kichwa kichwa hapo. Hebu nitoe sadaka kwanza. Nilikuwa na sadaka 2,500,000. Nikaambiwa nunua spika. Kanunua spika pale, nikaingia mjini pale Mbeya, nikanunua spika, kaweka madhabahuni pale. Mpya mpya, nikafunga pale. Nikamuita mchungaji Mwaisabila, naomba babu niombee. Sikumwambia naombewa nini. Mimi na Mungu. Kakinga kichwa. Baba, mtumishi wako ameachilia sadaka, maombi yote ya kitumishi akaachia. Na mimi nikasema amina. Usiku nilipolala, Bwana akaniambia, kule ulikopima usijenge. Nenda kwenye mbavu za kanisa pale, chomoa ofisi. Kachomoa hiyo, kachomoa hiyo, kachomoa ile, kachomoa ile, kachomoa ile. Sijui kama unanielewa. Nenda kachomoe ofisi kwenye mbavu. Kwa ukiingia hapa kuna ofisi kubwa, ilikuwa ni corridor ya kwenda chooni. Ukiingia hapa ofisi ya mchungaji utashangaa, bonge la ofisi. Nikapata ofisi pale. Kuna ofisi kulipo na mlango mwingine pale, nikaja nikaziba. Kuna ofisi nyingine nyuma. Kuna ofisi pale ya wazee wa kanisa, kuna ofisi ya mama mchungaji, kamati ya masaidiano, chumba cha maombezi, ofisi zingine ziko pale. Mpe Bwana Yesu makofi. Sasa ili jengo la nyuma lilikuwa la nini? Bwana akaniambia huko usiende, hicho ndicho chuo. Na ukitaka kunielewa muite engineer umuulize. Kamuita engineer, engineer njoo. Huu msingi mliojenga unaweza kubeba gorofa ngapi? Engineer aliniambia gorofa 3. Manake hapa kuna 3, katikati 3 na kule 3. Si jengo letu limelala? Wingi hii kuna 3, hapa katikati kuna 3 na pale kuna 3. Hazijafika gorofa 9 hizo. Sio chuo. Unanielewa ninachokufundisha? Unanielewa ninachokufundisha? Watu wengi tumekula hasara. Kwa pale walikuwa wameniwekea vyumba kama 4 5, ofisi za mchungaji. Mimi gorofani natafuta nini mtu mmoja? Halafu mimi nakaa mtu mmoja kwenye jengo la gorofa 3, mtu mmoja au watu wawili. Mungu akaniambia hiyo hasara mwanangu, usiende kwenye hasara. Na jioni ya leo hautaenda kwenye hasara. Hautaenda kwenye hasara. Hautaenda kwenye hasara. Naongea na wewe, hautaenda kwenye hasara. Tumepata hasara, hatutapata hasara tena. Kwa leo akija injinia aliyechora jengo hili atashangaa sana. Alikuja aliyekuwa anajenga hapa. Akaniambia imekuwaje? Kaambia imekuwa hivyo. Kwa Mungu anaposema nitamkemea alaye nani? Anayekula sio jini. Unaweza ukawekewa kitu matumizi yasiyo ya lazima ili mradi hela yako ishe. Kuna watu akipata mshahara mtoto anaumwa. Akipata mshahara Bukoba kuna msiba. Akipata mshahara ndo anakuwa na kesi. Kwa kama utamtafuta mla mapato yako kwa macho ya kawaida haya utamuona. Kwa sisi tulikuwa tunakwenda kwenye hasara, Mungu ametuepusha na hasara. Maana yake yule ndiye alaye. Alitaka kutula, sasa tumemla yeye. Yeye alaye ana sura yake tofauti. Atakufanya ufanye vitu ambavyo usingevifanya. Sasa kuna watu wanapata mishahara kwa sababu akili zao hazijapona, wanastarehe. Ni bosi ofisini, hana wazo la kuanzisha mradi wa familia, Yeye ni kukata kishoka kwenye gari la serikali. Kata shoka mwanangu. Lakini 60 inakuja. Tutakutoa kwenye ofisi, ataingia mwingine. Kasome habari za Yakobo. Alikaa kwa Labani miaka rundo tu 20. Kazi yake kuoa wanawake, akaongea wa kwanza, akaongeza wa pili. Leo mtu akipata cheo anakuwa na nyumba ndogo 3, 4, 5, 6, 7. Yote yale ni majini yale. Hao ndio warao. Wewe una watoto watano, una watoto watano, una mke wako. Hizo nyumba ndogo za nini? Kuongeza matumizi yasiyo ya lazima. Leo tunafunga nyumba ndogo na nyumba ndogo zifungwe. Mchungaji, mimi ni nyumba ndogo nitakula wali kale polisi. Bwana anasema unywe maji ya kisima chako mwenyewe. Wewe umechagua kuwa parasite. Do you know parasite? Biolojia, parasite. Kupe. Yaani kupe anakaa kwenye ngozi ya ng'ombe ama mbuzi, ananyonya damu we mpaka anafia hapo. Yakobo akamwambia Labani, imetosha, wake wawili nimepata, watoto 12 nimepata, sasa ni wakati wa kuangalia mambo yangu mwenyewe. Akaachana na miungu ya Yakobo, akaenda pale Betheli, akaachilia zaka. Alipoachilia zaka, Bwana wa mbingu akambariki. Na leo tunahubiri habari za Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wetu, Mungu wa Betheli ndiye Mungu wetu. Aliwaambia watu wake, acheni miungu sasa, mtolee Bwana Mungu zaka zenu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Malaki 3 huwa tunasoma mstari wa 10, lakini Mungu anasema nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Anahukumu kitu gani? Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Panapotajwa uchawi maana yake panatajwa miungu. Na juu ya wazinzi usiwasahau, wanakula hela yako, walegeza shingo. Kwa baba mama, itolee sadaka, itolee zaka, yatolee malimbuko kazi zako za mikono. Tuna ndoa haziombewi. Mnakaa ndani ya nyumba mmeinama kama makondoo hivi. Adui kara furaha, kara furaha ya baba, kara furaha ya mama, wanakaa kikondoo kondoo. Leo wakulao lazima waliwe. Furaha ya Bwana irejee kwenye ndoa yako, itolee ndoa yako sadaka. Mwambie Mungu, mke wangu ulinipa na umesema nisimfanyie faulu. Hujasoma Biblia, usimtende hiana. Mke wa ujana wako ni mke wa agano lako, ulisota naye, ule anaye kwenye mkeka. Hizi ndoa zinapoendelea kuwepo na kuzoeana kunaongezeka na kajeuri jeuri fulani kanaumbika. Wewe muondoe pepo jeuri, tea pepo la upendo. Si pepo tu. Kama mwanamke anaweza kurogwa, mwanamume anaweza kurogwa, bado mwanamume anaweza kurogwa kimaombi maombi, ukamleta mbele za Bwana, ukamwambia Baba, kwa sadaka hii mme wangu anisikilize mimi. Kuloga ni nini? Ni kutamka. Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga? Walirogwa wakiwa kanisani. Kama wao wanaweza kumkamata mme wako kwa vyakula, kwa nini usipike ukaombea chakula? Unaweka chakula na afu unafanya hivi, kiko mezani, wenzako mwanangu, chakula kile wanakisalia na kukiswalia. Nitaibariki ndoa yako, nitayabariki maisha yako. Kila kona lazima tukabe kimkakati. Mwambie Baba, sitakuwa hasara bali itakuwa faida. Ndoa yangu haitakufa, mme wangu hatakufa, mke wangu hatakufa. Anania na Safira walipatana kuwa waovu, wewe patana mme wako, muwe watu wema. Baba kafa, mama kafa, maana yake ndoa ndiyo iliyokufa hii. Au hujasoma vizuri? Kafa mwanamume, kafa mwanamke, maana yake ndoa yako iko wapi mwanangu? Tuna ndoa nyingi ziko chali mwanangu, chali kweli kweli. Mzungu wa nne, upendo ule ule, upendo ule wa kwanza uko wapi? Furaha ile ile iko wapi? Amani ile ile iko wapi? Jioni ya leo Bwana akupe amani. Ndugu zangu, tunamhitaji Mungu.
Na Bwana ameniambia wafundishe watu. Mambo ni mengi. Mhubiri 5:4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye awilazi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele za huyo malaika kwamba nimepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Tumeweka nadhiri mbalimbali. Bwana, nitatoa sadaka hii, nitatoa sadaka hii, nitatoa sadaka hii kwa sababu hii. Umeweka nadhiri, umepanga, umeahidi. Timiza nadhiri yako. Narudia tena, timiza nadhiri yako. Unapoweka nadhiri, kamwambia Mungu nitatoa na usitoe, Mungu anasema kazi yako ataiharibu. Utafuta haki utaiona, kwa sababu kazi yako umeiharibu. Saa hii tunakwenda kutoa zaka. Kila mmoja ashike zaka yake. Tunakwenda kutoa zaka. Inua zaka, leta zaka yako. Hata kama ulikuwa ukupanga kutoa zaka, toa zaka, ndio somo lenyewe. Bwana atamkemea alaye aliyeharibu afya yako na umwa. Sema, hey, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako, wewe uliye shahidi, shahidi mwaminifu. Bwana umesema wewe utashuka ili kuhukumu miungu, kuhukumu wachawi kwa sadaka hii, na hukumu, na hukumu, na hukumu sadaka zote zilizotolewa kinyume na maisha yangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na uzao wangu. Leo, leo, leo sadaka hii iwe shahidi, iwe shahidi, iwe shahidi, iwe shahidi kama sadaka ya Abili, ya Abili, ya Abili. Leo Yesu najiungamanisha kwako wewe, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Naachia sadaka mbele zako, mbele zako, mbele zako, mbele zako. Leo Bwana niketishe, niketishe pamoja na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya kufa kufa toka, kila nguvu ya mapooza toka, kila nguvu ya kichawi toka, kila nguvu ya kiganga toka, kila nguvu ya kijini toka, kila nguvu ya umaskini toka, kila nguvu, kila nguvu ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, na ikataa, na ikataa, na ikataa. Uchumi wangu waliukalia, waliukalia kwenye malango, lango la kifo, lango la kifo, lango la mauti, toka sasa, toka sasa. We chuma ulete, ondoka, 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 ondoka. Inua mikono, inua mikono. Baba nakamata, Baba nakamata wale waliofungwa, waliofungwa kwenye madhabahu, madhabahu zao, madhabahu za wachawi, walikamata sadaka, walikamata uchumi wao, walikamata ndoa zao. Sasa napiga we pepo uliyetumwa kula fedha, umekula utajiri wao, umekula majina yao, umekula ndoa zao, toka sasa kwa damu ya Yesu. Rakatakaraba, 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 yandarabarabaraba, ondaraba, yandaraba, sairaba, rakatakarabara, yandaraba, sadaraba. Ulinyang'anywa mali, ulinyang'anywa ndoa. Leo naita ndoa yako, leo naita ndoa yako, leo naita ndoa yako. Inua mikono sasa. Walikuvua pete, pete yako naivaa. Walikunyang'anya jina, jina lako.
Lako linarudi leo, napiga leo, napiga wachawi, wachawi, we uchawi, fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakataka wahudumu, fanya kazi, napiga pepo, napiga pepo, inua mikono. Pepo la ufukara, walisema huyo asimiliki kitu, naita mikono yako, umeongoka, wamezunguka, una kitu chochote leo naita, leo naita watoto wako, watoto wako, inua mikono kwa jina la Yesu.
Amemaliza, amemaliza kijiji chote.
Raka sairabo, raka tairabo, raka sairabo, raka sairabo, inua mikono.
Oh.
Wakulao wanaliwa, wewe inua mikono. Wahudumu mnapita, watu wanatembelewa, watu wanatembelewa, walikunyang'anya mali, walikunyang'anya fedha, walikunyang'anya uchumi.
Oh. Oh.
Control, control, kwa jina la Yesu. Napiga sasa, napiga sasa. Yule mama walimzika kwa kondoo, kondoo wa kijiji, kondoo wa babu yako, kondoo wa bibi yako, leo anapigwa, leo anapigwa. Huyo kondoo wa mama yako, wa mama yako, mama yako alichinja, leo nafuta damu za mbuzi, damu za kuku, wanaondoka leo. Inua mikono, ni saa yako ya kuhukumu. Wanahukumiwa, wanahukumiwa, wakulao wanaliwa, walikula maisha yako. Inua mikono, naona watoto tumboni wanaliwa. Chomoka, chomoka, we mzimu, we mzimu wa bibi unapigwa sasa. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, shoto kulia kwa moto. Inua mikono. Yuko dada walikuzuia kwa sadaka, hakuna kuolewa, hakuna kuolewa, hakuna kuolewa. Walizuia ndoa yako, walizuia watoto wako. Napiga, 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 wakulao wanaliwa. Inua mikono. Walisema huyo asimiliki chochote, wewe inua mikono yako juu. Yeye aliyezuiwa kumiliki, inua mikono, tulia, fumba macho yako. Walizuia usimiliki chochote, walizuia usiwe na fedha, wakasema watu hawa watakuwa maskini. Inua mikono yako juu. Wewe pepo chuma ulete, mlimtolea sadaka huyu. Naona kuna watu watano wako njia panda. Ulifungwa njia panda, you don't have any direction. Wewe pepo uliyekaa kwenye njia, piga kelele. Yeye aliyefungwa kwenye makaburi kwa kafara, wewe kafara, piga kelele. Kafara ya ukoo walikushikamanisha kwenye mtaa unaokaa, kwenye mtaa unaokaa, kwenye mtaa unaokaa, kwenye mtaa unaokaa, wamezoa nyayo zako. Leo napiga waliokuzoa nyayo, leo wanazolewa kwa moto, moto unatembea. Pepo uliyekamata miguu, achilia miguu yake, achilia miguu yake, achilia miguu yake, achilia miguu yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, ton ton ton, inua mikono yako, inua mikono yako, piga kelele. Wewe uliyezuiwa kwenye marango ya biashara, inua mikono. Kuna watu watano na waona biashara yake imefungwa, piga kelele. Control, piga kelele. Biashara iliyofunga white, biashara iliyofungwa, fumba macho yako, inua mikono. Hujamjua Mungu bado wewe. Shahidi, shahidi anashuhudia. Ulipozaliwa walipeleka kitovu wakakushikamanisha na miungu ya kwenu pale Shinyanga, pale Tabora, pale Mwanza, pale Ngodo, pale kwenu, pale kwenu, pale kwenu. Nasema na kijiji cha kwenu kilichopokea kitovu chako, toka kitovu kinakatwa. Inua mikono, shoto kulia kwa moto. Wewe uliyeshikiliwa, wewe uliyeshikiliwa, umeandikiwa hakuna ndoa. Inua mikono. Wale waliosema hakuna ndoa, inua mikono. Naongea na mtu wako dada, yuko dada, yuko dada, umezuiwa hakuna kuolewa. Walitoa sadaka usiolewe, walitoa kafara usiolewe, walitoa kafara usiolewe, walitoa sadaka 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 usiolewe. Leo naita shera yako, leo naita pete yako. Yeye aliyekamatwa kwa kafara ya sadaka, toka damu za watu zinasambaratishwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono.
Ulitolewa sadaka kwa miungu ya kwenu, miungu inayooa, miungu inayozaa, miungu. Hata sasa una watoto wa kijini tumboni, una watoto wa kijini tumboni, hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae, hawataki uzae. Na inua mikono yako, piga kelele, kontika sakaramasha. Inua mikono. Yeye aliyevurugwa kichwa, kuna mtu anachanganyikiwa, kuna mtu hawezi kusoma. Elimu yako aliitolea sadaka, elimu yako aliifunga, elimu yako aliizuia, elimu yako aliizika. Umesimama madhabahuni, familia ya kwenu hakuna kusoma, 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 familia ya kwenu hakuna kusoma. Elimu iliyozikwa, piga kelele, toka nje. Inua mikono. Mlizuiwa, hakuna kusoma. Inua mikono, shoto kulia, shoto kulia. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wewe uliyewekewa zuio la kutoa sadaka, ulizuiliwa. Inua mikono yako juu, inua sadaka juu. Sema, Bwana Yesu, mikono hii napokea, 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 napokea utajiri, heshima, utajiri. Uwe shahidi, uwe shahidi, uwe shahidi kwenye maisha yangu, uwe shahidi kwenye biashara yangu, uwe shahidi, uwe shahidi leo. Yesu, mimi ni wa kwako. Naachia sadaka, anza kuachia sadaka hapo kwenye chombo, kwenye madhabahu achia, kwenye vyombo hivyo achia, kwenye madhabahu achia, kwenye vyombo achia, kwenye madhabahu achia, kwenye vyombo achia, palipo karibu kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Pita unaomba, pita unaomba, pita unaomba, pita unaomba, pita unaomba, pita unaomba. Raka saka ramba kairabo, raka saka raka tairabo, ramba sairabo, ramba tairabo. Kwa jina la Yesu nakamata aliyekukamata, aachilie sasa. Hiyo miungu inaondoka kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu inaondoka kwa damu ya Yesu. Wapitishe hapo, watoe sadaka. Inaondoka, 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 inaondoka. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Panatikiswa mahali hapa, panatikiswa uliposimama. Moto unawaka, moto unawaka. Waliokushikilia ndoa yako, walioshikilia nafsi yako wanapigwa. Raka, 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 riaka, raka shaka, riaka sika, ore akataka, ramba babaraba. Wahudumu tembea, aliyelala karara, bahati mbaya aliyekaa wamekaliwa na shetani. Piga kelele, piga kelele kanisa, inua mikono, inua mikono. Raka, raka, riaka saka, riaka saka. Pokea, pokea, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu. Aliyelala karara, inua mikono, piga kelele kanisa, ita moto, ita moto. Haujawahi kuwaka, leo na waka. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Yakasaka, yakasaka, yakasaka. Inua mikono, inua mikono. Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa Yesu. Inua mikono mpaka uko nyuma. Nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka. Oraba, inua mikono. Waliokukalia, waliokukalia hawatakaa, waliokutesa hawatakutesa, waliokuonea hawatakuonea, waliokufunga hawatakufunga. Hii ni saa yako, hii ni saa yako. Watu wanapona, watu wanapona. Receive your healing. Pokea uponyaji, pokea nguvu ya uzima. Piga kelele, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Yuko hapa mwenye nguvu, yuko hapa mwenye nguvu. Aliyelala karara, inua mikono. Yakasairabo, yakasairabo. Pokea moto kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Kwa imani rakasaira, ita moto kanisa, ita moto dada, ita moto binti. Walishika ndoa yako, walishika watoto wako, walishika biashara yako. Yesu, weka sadaka, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Baba ni shahidi, aliye mwaminifu, aliye mwaminifu. Rakasairaba, rakasairaba, ramba kairaba. Inua mikono, wakulao wanaliwa, wanaliwa, wanaliwa. Piga kelele ya chia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono. Naomba usimame. Tatizo lako ni mazoea, tatizo lako ni mazoea. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mwambie Baba, kuwa shahidi kwangu, kuwa shahidi kwenye ndoa, kuwa shahidi kwenye biashara, kuwa shahidi kwenye familia. Inua mikono yako. Raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono, sema ee Yesu, nakushukuru. Naomba ukae.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.